Huenda mmoja akajiuliza, iweje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amkimbie mamake siku ya Kiyama? Iweje Nabillahi Ibrahim alaihi salam amkimbie babake Azar? Iweje Habil amkimbie ndugu yake Qabil? Iweje Nabillahi Lut amkimbie mke wake? Iweje Nabillahi Nuh alaihi salam amkimbie mwanawe? Na hii ikiwa ndo hali ya mitume, hali yetu itakuwa vipi?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, karibuni tena katika msimu wa sita ndani ya kipindi cha sita kwenye kipindi Maisha ya Akhira. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo. Awalan, katika kipindi kilichopita tuliweza kugusia kuhusiana na al-hashr, yani kukusanywa pamoja. Sasa katika kipindi cha leo tutaweza kuangazia zaidi kwa undani baada ya watu kufufuliwa na kukusanywa pamoja, hali yao itakuwa namna gani? Awalan nimkaribishe Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ahlan wa sahlan. Ni vizuri kuwa nawe tena katika msimu huu. Ningependa utuelezee hali ya watu itakuwa namna gani baada ya kufufuliwa, kukusanywa, hali yao itakuwa namna gani katika wakati huu wa Kiyama?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya watu kufufuliwa na kukusanywa siku ya Kiyama, wakishaletwa pamoja, waumini hali yao haitakuwa vile walivyokuwa duniani. Kuna baadhi ya mambo yaliisha duniani, ujamaa na familia. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Allah asema siku tarumbeta itakapopulizwa au parapanda itakapopulizwa, kutakuwa hakuna unasaba, hakuna ujamaa. Kwa hivyo watu wakikutana, yani unasaba na kuwa kutoka familia moja na jamaa yako, hakuna tena kujifakhiri mimi ni kabila fulani ama kutoka familia fulani, ama hakuna tena kufaana kwa misingi ya huu jamaa yangu, familia yangu, kabila yangu. Hiyo iliisha duniani. Sasa utamwona mtu mlikuwa duniani pamoja, jamaa yako, kabila yako, familia yako, lakini hakuna mtu ambaye atakayetaka kujua hali ya mwenzake. Wala yatasaalun, wala mtu haulizi we kabila gani, we familia gani, we babako nani. Hiyo iliisha duniani, kwa sababu siku ya Kiyama kila mmoja atakuja kivyake. Allah asema katika kitabu chake, wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda. Hivi ndio itakavyokuwa hali siku ya Kiyama. Wala yatasaalun, wala hawawi ni wenye kuulizana. Kwa nini watu haulizani? Wanasema watu wakifufuliwa siku ya Kiyama hawatataka kuulizana kuhusiana na ujamaa na ukabila na familia kwa jumla, cousins, uncles, aunties,
Hata familia zile zilizo karibu, kwa kizungu tunasema nuclear,
hata nuclear family. Bali hiyo nuclear family hali yao ndo nzito zaidi. Waumini, utamwona mu'min amkimbia mamake. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni.
wa abi wa bani.
Ni siku ambayo hata wacha amu kwa jumla na babu yako na hababa yako, wachana na hawa watu, hata waliokuwa wako watu wako wa karibu hutaki kuwajulia. Na hii ni hali ya mu'min, hatujaangazia juu ya siku ya mu'min. Ni siku ambayo mtu atamkimbia mzazi wake, mamake, babake, mke wake au mume wake au mtoto wake au ndugu zake, hata watu wako wa karibu pia hakuna tena. Huenda mmoja akajiuliza, maadamu hawa ni waumini na huyu ni familia yake, huu ni mamake, kwa nini yamkimbia? Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba ni siku ambayo Al-Imam Qatada asema aliposema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, yauma firu almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Sikizeni maneno huu msomi Al-Imam Qatada, mwanafunzi wa sahabi Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, alipofasiri aya hii asema ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, mamake, babake, mke wake na mtoto wake. Yafiru Habil min Qabil, watoto wawili wa Nabillahi Adam, Habil atamkimbia Qabil, mandugu wanakimbiana. Wayafiru Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ummi, Ni siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamkimbia mamake. Wa Ibrahim alayhi salam min abihi, na ni siku Nabillahi Ibrahim alayhi salam atamkimbia babake. Wa Lutun alayhi salam min sahibatihi, na siku ambayo Nabillahi Lut atamkimbia mke wake. Wa Nuhun alayhi salam min ibnihi, na ni siku ambayo Nabillahi Nuh mwana mtoto wake amkimbia. Allah atueleza kwa nini watu wanakuwa ni wenye kukimbiana. Sababu ni mbili. Huenda mmoja akajiuliza, iweje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amkimbie mamake siku ya Kiyama kama alivyosema Imam Qatada?
Allahumma salli ala. Naam.
Iweje Nabillahi Ibrahim alayhi salam amkimbie babake Azar? Iweje Habil amkimbie ndugu yake Qabil? Iweje Nabillahi Lut amkimbie mke wake? Iweje Nabillahi Nuh alayhi salam amkimbie mwanawe? Kwa nini mitume ya Mwenyezi Mungu hali yao ni hivyo? Na hii ikiwa ndo hali ya mitume, hali yetu itakuwa vipi? Allah ametubainishia sababu. Allah asema likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni.
Yughni.
Sababu ni kwamba kila mmoja analo linalomshughulisha. Na mtu shughulishwa na nini? Mawili siku ya Kiyama. La kwanza, nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, na mara ya kwanza wazungumza na Allah moja kwa moja. Hujui utakutana na Mwenyezi Mungu kama amekukasirikia ama amekuridhia. La pili linalomshughulisha mwanadamu, hajui leo mimi naingizwa peponi ama naingizwa motoni. Hili hata lamfanya mtu asitake kujua hali ya mamake, asitake kujua hali ya babake, asitake kujua hali ya mke wake au mume wake, asitake kujua hali ya mwanawe, asitake kujua hali ya ndugu yake. Je, Allah nikisimama mbele yake amekasirika na mimi ama Mwenyezi Mungu ameniridhia? La pili, baada ya hapo naingia peponi ama naingia motoni? Sababu ya pili kwa nini mtu hawi ni mwenye kumtafuta mzazi wake au kumkimbia mzazi wake au kumkimbia ndugu yake ni kwa sababu familia haitaweza kukufaa. Hata ukisema nitamwendea mamangu, haiwezi kukufaa kama umehukumiwa kuingia motoni. Hata ukimwendea mtoto wako, mwanangu, haiwezi kukufaa. Subhanallah, moja uliosema nipatie, baba sikupi, mimi ndo nahitaji zaidi leo, sitaki kuingia motoni. Yani unasaba umeisha, ujamaa umeisha, ufamilia umeisha, hakuna undugu. Yote hayo yaliishia duniani. Siku ya Kiyama watu wakiletwa pamoja, neno ni moja, rabbi nafsi, rabbi nafsi, e Mola, nafsi yangu, nafsi yangu. Kila mmoja angalia lake.
Kwa hiyo hii ni hali wakati ule kwamba watu wapo kwenye uwanja ule wa mahshar, na wakati huu ni hali ambazo kila mtu angalia nafsi yake.
Naam,
Je, itakuwa sawa wakati wa hisabu hivyo hivyo hiyo hisia ama itakuwa tofauti?
hii ni hali ya watu, hakuna mtu ana habari juu ya mwenzake mpaka mtu akishajua yuingia peponi, ndo hapo yataka kuzungumza na watu. Ashamba, haya, wewe chukua kitabu chako, ingia peponi. Hapo ndo mtu yataka kutangazia watu, ndo asema ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu. Lakini kabla hapo alikuwa hana haja na watu, kwa sababu hajui atapelekwa wapi, na la pili ajua kwamba hawa hawezi kunifaa mbele ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja yuko kivyake. Na hii ndo itakuwa hali siku ya Kiyama. Na huenda mmoja akajiuliza, je, marafiki?
Marafiki ama watu ambao mlikuwa mkipendana aghlabu,
Allah amebainisha, wala yasalu hamimun hamima, ni siku ambayo hakuna rafiki atamuulizia juu ya rafiki mwenzake, ama wale ambao walikuwa wakipendana duniani watakuwa ni wenye kuulizana hali. Wala yasal, we mtu mmependana, mmekula pamoja, si jamaa yako, si damu yako, lakini ni mtu zaidi ya ndugu yako, kwa sababu katika maisha sasa hii ni hali tofauti.
pengine mmependana kwa ajili ya Allah.
Waliopendana kwa ajili ya Allah tutakuja tuangazie. Ama wale ambao walikuwa wakipendana, wakisaidiana, wakihurumiana, wakiwasiliana, wakishirikiana, yani marafiki wanavyosema kufa kuzikana,
Chanda na pete.
chanda na pete, hiyo pia imeisha urafiki. Hakuna mtu atakakujua jua mwenzake. Allah asema wala yasalu hamimun hamima, ni siku ambayo hakuna mtu ataulizia hali ya yule mtu anayempenda. Je, fulani jamaa tulikuwa pamoja duniani, tulikuwa zaidi ya mandugu, lakini pia hao hawauliziani hali. So, hii ndo hali ya waumini siku ya Kiyama.
Naomba tufafanulie, je, hali ya ambao hawatokuwa waumini hali yao itakuwa namna gani?
Hali yao ni nzito zaidi. Hali ya wale ambao waliomuasi Mwenyezi Mungu katika waumini, Hii ndo hali ya waja wema ambayo nimeangazia.
Naam.
Lakini wale waja waovu, ima walikuwa Waislamu lakini walikuwa na maovu waliokuwa wakifanya na hawakujirekebisha na kuomba msamaha na kumtubia Mwenyezi Mungu, ama hali ya watu ambao walikuwa ni madhalimu, ama hali ya watu ambao walikuwa wakimkufuru Mwenyezi Mungu, hali yao ni nzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala aangazia hali ya watu kama hawa katika kitabu chake. Mwenyezi Mungu asema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza juu ya hawa waja waovu waliokuwa madhalimu. Ima walikuwa ni madhalimu wamejidhulumu wao nafsi zao, au walikuwa ni madhalimu waliodhulumu mwenzao, ama walikuwa madhalimu walimdhulumu Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ayan kana min adh-dhulm, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema usidhanie wala msifikirie kwamba nimeghafilika, sina habari na hawa madhalimu wanaoyafanya. Najua wanaoyafanya. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, lakini hawa madhalimu kuna siku nimewawekea, siku ambayo hali yao itakuwa macho yao wanaangalia juu na wanakuwa ni wenye kuogopa kwa hofu, hawajui watakumbana na nini. Sasa hii ndo hali ya madhalimu siku ya Kiyama. Wakija siku ya Kiyama, wachana na kuulizia hali ya wenzao ama wao kuuliziwa hali, wao wenyewe watakuwa na hofu kiasi cha kuwa macho yaelekea juu na hawawi ni wenye kuangalia chini kwa hofu, kifua chataka kupasuka kwa hofu. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa andhirhum yawma al-azifa idhil qulubu ladan hanajiri kadhimin ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta'.
Allahumma salli wa sallim.
Allah amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa andhirhum yawma al-azifa, waonye siku hiyo. Yawma al-azifa hii ni yawma al-qiyama, yani hii siku idhil qulubu ni siku ambayo moyo itakuwa ni yenye kupiga mpaka itakuwa kama yataka kutoka kwa kifua yafika kwako. Chukua mfano, saa zingine mtu anapokuwa ni mwenye kuogopa, moyo wapiga katika kifua, sikia kama yataka kutoka. Allah asema siku hiyo moyo itapiga mpaka mtu atahisi moyo ataka kutoka koo, mpaka yosikia kupaliwa kwa hofu na namna moyo unavyopiga. Allah asema siku hiyo, ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta', hawa madhalimu hawana watu ambao wanaowapenda wanaweza kuwafaa, wala hawana watu wa kuwatetea ambaye atakakuwa ni wenye kuwafaa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Kwa hivyo ni siku nzito kwa hao ambao ni madhalimu, hao ambao walimkufuru Mwenyezi Mungu. Waumini hali yao itakuwa ni nzito, lakini makafiri itakuwa ni nzito zaidi. Dhalika yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir, ni siku nzito hiyo, na hao kwa waliomkufuru Mwenyezi Mungu haitakuwa ni siku ndogo, itakuwa ni nzito zaidi, wala haitakuwa ni siku kuna wepesi hata kidogo kwao.
Itakuwa ni nzito zaidi. Naam, shukran za dhati Sheikh kwa kuweza kutupatia ufafanuzi baada ya watu kukusanywa. Tutaendelea zaidi, wacha tuchukue mapumziko mafupi. Usiende mbali popote pale ulipo mtazamaji, upo ndani ya kipindi Maisha ya Akhera, nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tunarudi baada ya muda mchache. Ahlan wa sahlan, karibu tena katika sehemu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera. Ni msimu wa sita ndani ya kipindi cha sita, nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ahlan wa sahlan. Tumeweza kugusia hali ya binadamu vile watakavyokuwa wakati wa kukusanywa pale siku ya Kiyama, na ukatuelezea waumini hali yao vile itakavyokuwa, na wale ambao hawajaamini au wamemwasi Allah pia hali yao vile itakavyokuwa. Ningependa pia utufahamishe katika upande wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake zinasemaje kuhusiana na hali ya siku kama hii?
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba siku watu wakiletwa pamoja na wakikusanywa, kutakuwa na mabadiliko na mazingara. Mabadiliko ambayo yatakayotokezea ni kwamba jua litaletwa karibu na litakuwa ni lenye kuleta joto, na watu watakuwa ni wenye kutokwa na majasho kwa wingi.
Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akatueleza umbali iliyoko baina utosi wa mtu na jua, akatueleza ni kadri gani.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa na hadithi ya Al-Miqdad ibn Aswad radhiyallahu anhu, tudna shamsu yawma alqiyamati min alkhalq, italetwa karibu sana jua kukaribia viumbe siku ya Kiyama, kwa sababu siku hiyo wakiletwa viumbe si wanadamu, hata mbuzi, kondoo, wote wataletwa pamoja.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Hata takuna minhu kamiqdari mil, na italetwa jua itakaribia, ukiangalia utosi wa mwanadamu na jua umbali qadri almil. Salim ibn Amir asema fa wallahi ma adri ma yani bilmil, amasafatu al-ard am almil alladhi taktahilu bihi al-ain. Asema sijui ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikusudia mil, yani maili moja, akusudia nini?
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kwa sababu mil asema ina maana mbili, hutumika katika hali mbili. Mil bimaana maili moja upande wa ardhi, masafa ya ardhi, au mil bimaana pia zamani watu wakijipaka wanja ni kama chuma alikuwa akiitumbukiza ndani. Sasa ile chuma kutumbukiza ndani ili watu wajipake wanja, hiyo chuma huitwa mil. Hasa sema sijui Mtume alikusudia nini sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam.
Je, ni mil kiasi ya kile kichuma hutumika kupaka wanja ama mil ya maili moja? Kivovote, hata ingekuwa maili 10 jua ingekuwa ni kali. Na hii itapelekea watu kuteseka siku ya Kiyama. Asema Al-Miqdad ibn Aswad ar-Rasul kwamba asema qala fayakunu an-nasu ala qadri a'malihim fil araq, na siku hiyo watu watakuwa kulingana na vitendo vao watakuwa ni wenye kutokwa na majasho hali ya juu, na watu watakuwa ni wenye kutokwa na majasho mpaka sasa majasho yaanza kupanda juu,
Inakuwa kama ni kidimbwi cha maji.
cha maji likija likipanda mpaka lawazamisha. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema faminhum man yakunu ila ka'bayhi, kuna wengine mpaka ufikia jicho la guu hapa hapo chini. Wa minhum man yakunu ila rukbatayhi, majasho yatatoka mpaka kulingana na vitendo vyake itafika mpaka kwa magoti, na wengine itafika mpaka kwa kiuno, na wengine asema Rasul sallallahu alaihi wasallam wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, na wengine itakuja itafika mpaka kwa midomo.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Wa ashara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadi, akaashiria mpaka kwa mdomo wake, kwamba wengine itafika mpaka kwa mdomo. Yani ni siku ambayo joto namna itakavyokuwa jingi, kadhalika watu watakuwa ni wenye kuzama na watazamishwa na majasho yao. Kiwa mtu alikuwa mwovu, majasho yake inazidi kuwa ni nyingi. Ndipo Rasul akasema fayakunu nnasu ala qadri a'malihim fil araq, kulingana na vitendo vyako ndio jasho itakavyokutoka. Sasa hii ndo hali siku ya Kiyama, na jua vile itakavyokuwa na joto vile itakavyokuwa nyingi, na hii ni hali nzito siku hiyo.
Naam, mtu huenda akajiuliza, je, kuna watu ambao wanasalimika na jua hili?
Naam, bila shaka
Naam, tupatie ufafanuzi zaidi.
kuna baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua hawatapata dhiki ya joto ya jua siku ya Kiyama, na naomba Allah tujalie miongoni mwao.
Allahumma amin.
Wewe angalia siku ambapo kwa labda kuna joto, siku ambayo kuna joto kwa wingi, na joto likizidi watamani unge mahali kuna air condition upate maji na nini. Siku hiyo kuna mahali bora hata kuliko air condition,
Subhanallah.
nao ni chini ya arshi ya Allah, kiti cha enzi cha Allah. Itakapoletwa kuna watu wataambia, nyinyi joto lisiwapate, njooni ingieni huku chini. Na Rasul ametaja sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna kundi ya watu saba wataletwa, wataambiwa ingieni chini ya kiti cha enzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, joto na jua lisiwapate.
Allahumma salli wa sallam. Naam. Naam, unaweza ukawataja?
Bila shaka Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, kundi saba ya watu watakuwa ni wenye kupata kivuli na kivuli yenyewe ni chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ni siku ambao watakuwa ni wenye kupata kivuli, siku ambao hakuna kivuli isipokuwa arshi ya Mwenyezi Mungu. Wa kwanza akatajwa al-Imamu al-Adil, wa pili shabun nashaa fi ibadati rabbih, wa tatu rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, wa nne wa rajulani tahabbani fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, Watano, wa rajulun talabathu imra'atun dhata mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Wa sita, wa rajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lamu shimalahu ma tunfiqu yaminahu. Wa saba, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu. Kundi hizi saba ya watu siku ya Kiyama hawapati kuteseka na hawapati kupata dhiki ya joto inayotokana na jua iliyoletwa karibu. Wa kwanza, Limamu al-Adil, kiongozi ambaye Allah amempatia fursa awe ni mwenye kuongoza watu na akafanya uadilifu na usawa baina ya watu, hakupendelea wala hakubagua, kila mmoja akampa haki yake. Hakumpendelea huyu kwa sababu ni jamaa yake, wala hakumrudisha huyu akamnyima haki yake kwa sababu hampendi. Wote aliwafanyia usawa. Huyu atafurahishwa siku ya Kiyama. Kundi la pili la watu ni mabarobaro, watu ambao walitumia umri wao vizuri katika ubarobaro wao. Shabun nashaa fi ibadati rabbi, na alipokuwa barobaro alikuwa na afya na nguvu na uwezo, lakini akasema nguvu zangu hizi wacha nitumie katika njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu.
No.
Wote ambao walitumia ubarobaro wao vizuri watapata kualikwa waje chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, waepukane na joto siku ya Kiyama. Kundi ya tatu ya watu ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kila saa akimbilia msikitini, kila saa ataka kukaa ndani ya msikiti. Yaani akipata fursa nyumba ya Allah, akipata fursa, wengine hukimbilia disco, wengine hukimbilia bar, wengine hukimbilia kwenda kuangalia mechi za mpira. Asema la, kila akipata fursa akimbilia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hawa ambao wamechagua nyumba ya Mwenyezi Mungu, kila wanapopata faragha, hao wataambiwa na wewe njoo ingia chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, nyinyi hamfai kuteseka siku hii. Kundi la nne ni watu ambao walikuwa na tabia wakipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Allah atawaita, wako wapi wale ambao walikuwa wakipendana na mapenzi yao yalijengeka katika misingi ambayo inayoniridhisha, kwa ajili yangu wakapendana. Walikuwa wakiswali pamoja, wakifunga pamoja, wakifanya ibada pamoja. Wanapokutana hawa wawili hawamuasi Mwenyezi Mungu, hawasengenyi watu, hawaibi, hawazini, hawawi ni wenye kusengenya, hawawi ni wenye kufanya dhulma. Wao kila saa wakikutana wakutana katika mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Allah atasema wako wapi wale? Waambie waje, wataitwa ingie chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Kundi lingine ni la watu ni mtu ambaye aliyepata fursa kuzini, na alipata fursa kuzini na mwanamke ambaye mwanamke mwenyewe ndio yomtaka. La pili,
Kama kisa cha Nabii Yusuf vile.
ahsant, kisa cha Nabii Yusuf. La pili ni mwanamke ambaye ni mrembo yuwavutia na pia ana cheo, hali ya Nabii Yusuf bidhabt, mwanamke mrembo mwenye kuvutia, mwanamke ambaye ana cheo aweza kukufunga ama akakutesa, mwanamke ambaye yeye mwenyewe ndio yokwambia njoo na kutaka. Katika hali kama hiyo, yule mtu akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Ataambia fulani, njoo ingia chini ya arshi. Wakumbuka siku ile ulipopata fursa kuzini, haukutafuta udhuru, ukasema lililazimisha ama vipi? Ukasema mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, liwe liwalo. Basi leo nawe siku yako imefika, njoo ingia chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, dhiki ya jua isikupate. Kundi lingine la watu ni mtu ambaye alikuwa na tabia kutoa sadaka, lakini alikuwa akificha, haambii watu. Akitoa kwa mkono wa kulia, hata mkono wa kushoto haujui. Bimaana alikuwa afanya bidii afiche sadaka zake ziwe za siri. Kundi la mwisho ni mtu ambaye alikuwa akipenda kukaa peke yake amtaje Mwenyezi Mungu, akiwa ni mwenye kukaa peke yake amtaje Mwenyezi Mungu na akumbuka hali ya Kiyama na akiomba dua mpaka akaanza kutokwa na machozi, kwa sababu ukiwa peke yako ukitokwa na machozi ni ikhlas hiyo, tofauti na ukiwa mbele ya watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataambia wewe ambaye ulikuwa watu wakiwa peke yao hufanya madhambi, lakini wewe ulipokuwa peke yako duniani ukijitenga, ulikuwa ukinitaja mimi na ukileta dhikri na mpaka watokwa na machozi. Njoo siku ya leo, ingia chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, imefika siku yako kukirimiwa. Hasa hili ni kundi la watu ambao watakirimiwa siku ya Kiyama.
Je, kuna hali ya viumbe wengine katika sehemu kama hii ambapo watu wamekusanyika?
Bila shaka hali ya jua itabadilika, hali ya ardhi itabadilika, hali ya mwezi itabadilika, hali ya nyota itabadilika, yote haya yatabadilika, hali ya mbingu itabadilika. Hizi ni hali ambazo ukisoma katika Qur'ani inakupa hofu.
Kama viumbe vikubwa hivi ndio itakapo hali yako. Hali ya mbingu, Mwenyezi Mungu asema idha samaa shaqqat. Kwa hivyo hii ni hali ya viumbe tofauti ambayo tutakuja tutaangazia katika kipindi kijacho inshallah.
Naam, shukran za dhati Sheikh kwa kuweza kutupatia fursa kama hii kutuelimisha na kutufahamisha kuhusiana na swala zima la jinsi hali itakavyokuwa baada ya watu kukusanyika siku ya Kiyama.
Barakallah. Ahsantum, barakallah.
Naam, Allah akujaze kila lenye kheri ili uweze nawe kuingia katika janna.
Amin.
Naam, shukran za dhati kwa wale wote ambao wameweza kutegea, kusikiliza, kufahamu na kutilia maanani mada kama hii ili uweze kuendeleza imani yako katika dini. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo, kwa niaba ya wale wote ambao wameweza kuhakikisha kipindi hichi kimekufikia, sina budi kuwaaga, ila kabla sijadondoka nikupe maneno ya kalamu yangu. Beba utakachobeba duniani, kusanya utakachokusanya maishani, bugia utakachobugia ardhini, ila jihami na tabia njema kwa Rahmani. Maasalam.